Akizungumza na wanahabari afisini mwake mjini Webuye, katibu wa chama hicho tawi la Bungoma Aggrey Murumba Namisi amesema shida ya shule hiyo si walimu au usimamizi wa shule, bali ni mazingira machafu na ukosefu wa miundo msingi shuleni humo.
Shida yenye iko Mukumu sio uongozi. Shida yenye iko Mukumu ni serikali ya Uhuru Kenyatta kukubali ya kwamba tukuwe na 100% transition kwa secondary schools. Structures zenye zimepewa mambo, pahali pa kulala, pahali pa kukulia, dining hall na even maji na choo havitoshelezi watoto hawa kwa hiyo shule.
Aidha, Namisi ametoa wito kwa viongozi wa makanisa pamoja na wazazi kutoa ushauri kwa wanafunzi ambao shule zao zimeathirika kama ile ya wasichana ya Mukumu na wavulana ya Khasoko wanapokuwa nyumbani kwa likizo ili kuepusha na msongo wa mawazo.
Na watoto wenye wamefunga shule wamekuja, sisi kama wazazi na hata sisi kama wasimamizi wa makanisa na hata misikiti tukae na hawa watoto, kwa sababu times are not okay, mambo ni mbaya. Hata huku watoto wakati wanatoka, wazazi wanasikia hata watoto wanafunga, wanashangaa wanakuja nini? There is no food.
Wakati huo huo, Namisi ameikosoa serikali kwa kutowalipa waalimu mishahara yao kwa wakati, hatua ambayo anaitaja kuwa imeathiri shughuli zao za kila siku, na sasa anaitaka serikali kuu kuwajibikia suala hilo.
Mambo ya kusema ya kwamba walimu wajikaze ati hawatapata mshahara, mimi nataka kuambia walimu ya kwamba hata tumeumia kabisa. Mwalimu anaweza kuwa anapata shilingi 50,000, lakini wamekata pesa za NSSF, NHIF, wamekata PAYE, wamekata za bank, wamekata za Bursary and Benevolent. Kama hapa wamekata pesa za walimu za Bursary and Benevolent. Hizo pesa mpaka saa hii hazijakuja, zimekaa na Central Bank. That means serikali is paying half, even a quarter of what is supposed to pay to the teachers.
Gabriel Simiyu, Balozi TV, kaunti ya Bungoma.